Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema. Ni takriban sasa miezi miwili na siku kadhaa tulikuwa hapa mtaa wa Lisbon, Kitunda, eneo la Kivule, lakini tulikuja hapa kwa ajili ya kuonana na kijana Hussein ambaye alikuwa na tatizo kubwa sana kwenye kichwa chake na hakuwa na fuvu kabisa hapa kwenye paji la uso wake, na tukaweza tukafanya kipindi wa Tanzania, watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali waliweza kutoa walichonacho na kuweza kumsaidia kijana Hussein ili aweze kupata matibabu ambayo halikuwa hajapata kabisa. Lakini kwa bahati nzuri na Mungu ameweza kufanya kitu, familia hii imeweza kukusanya michango ya kutosha kabisa na wakaanza matibabu ya haraka ya ambayo Hussein alikuwa hakupata mwanzo. Hakuwa anafanya mazoezi, hakuwa anapata lishe bora, hakuwa anapata mahitaji muhimu kama mgonjwa. Lakini baada ya miezi hiyo na tukaanza kuomba msaada, watu wakamchangia, akaanza kupata mahitaji haswa yale ambayo yanahitajika kupata. Na hata leo nilipofika hapa tena kuja kuwaletea mrejesho mpenzi mtazamaji wangu wa Global TV, nimekuta hali tofauti kabisa. Nimeweza kukuta Hussein anaweza kucheka, nimeweza kukuta Hussein mnaweza mkasalimiana hata kwa kushikana mkono, ambapo awali alikuwa hawezi kabisa zaidi ya kutazama. Ninaenda kuzungumza na mama yake ambaye yeye atatuelezea sasa katika ile michango alipata kiasi gani, lakini baada ya hospitali wamesema nini na nini kinafanyika kwenye hatua ambayo imefika sasa hivi. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Jeremiah Musa. Endelea kututazama vizuri.
Mwanzo kweli nilikwama, nilishindwa kwenda kliniki kwa ajili ya mazoezi, mahitaji mengine nilikuwa nakuwa nakosa. Lakini baada ya miezi miwili, mwezi uliopita na siku zake kadhaa, nashukuru Tanzania wenzangu mmeniitika, mmenichangia. Hussein naweza kupata na huduma kwenda na Muhimbili. Kuna baba amejitolea gari, ananipeleka hospitali bure, sitoi hata shilingi 10. Baki napata wengine wanaletea misaada ya vyakula, wananiletea alichokuwa nacho pesa, nashukuru. Na mpaka sasa hivi nimeenda hospitali, daktari nimeonana naye, akaniambia Hussein yuko tayari kwa kufanyiwa operation. Kwa hiyo kiasi kilichopatikana cha mwanzo nashukuru ni kikubwa, japokuwa nimepunguza kwa mahitaji yangu ya kula. Mpaka sasa hivi kwa mahitaji yatokea hospitali na imani hayatonitosha. Lakini kwa sasa hivi Watanzania wenzangu, kama nitapata milioni 5 nitashukuru kwa ajili Hussein arudishiwe fungu lake lo hapo. Na tarehe 4 mwezi wa 4 nahitajika niende Muhimbili nionane daktari wa usingizi, akapime vipimo kuanzia moyo, vipimo vyote. Nikishapata vipimo rudisha kwa daktari, wao ndio watanipangia tarehe ya kujua hospitali Hussein atalazwa lini, atafanywa operation lini. Lakini pesa za daktari sijazijua.
Ulipata msaada wa mtu ambaye amejitolea kutoa gari na wengine wanaleta msaada mbalimbali, na ukaenda hospitali na maana madaktari wameridhishwa hasa na afya ambayo yuko nayo sasa hivi Hussein.
Daktari kaniambia ameridhishwa, Hussein ipo vizuri, ila kuridhishwa zaidi nikaenda kwa daktari wa usingizi, atamwangalia, yeye ndio kwa maamuzi wa mwisho Hussein kupata tiba hiyo.
Na sasa unajua mpenzi mtazamaji, na watu mbalimbali naamini walijitokeza, na washukuru sana watu ambao wako nje ya nchi, naona na walijitokeza kuchangia wanachokiweza. Sasa je, Hussein kwanza kwa makusanyo ya kwanza kabisa alikusanya kiasi cha shilingi ngapi?
Ilikuwa milioni 8. Lakini pesa hiyo imepungua sana kutokana na mahitaji, sangie na kula, na kila baada ya wiki nakwenda kliniki natoa 30,000 kula, penginepo pampers zinapungua niwatumia ndani, mpaka sasa hivi na milioni 5.
Na inavyoonekana kwamba gharama nzima ya matibabu nafikiri ilikuwa kwamba inaenda kwenye milioni 12 nafikiri. Kwa sasa hivi kuna utofauti au kuna uhitaji wa milioni kama 6 ili sasa Hussein aweze kufanyia operation ya kurudishiwa hii sehemu hapa, na pia mahitaji mengine ambayo sasa hivi bado yanaendelea. Maana nahisi kwamba mazoezi na vitu ambavyo vyakula vimeweza kumfanya Hussein akawa kidogo ameweza kupata nuru, sio?
Nashukuru mazoezi na vyakula ninavyokula, Hussein azidi kupata nuru. Na hicho kiasi ambacho saa nyingine nakwama kwa sababu siwezi kumwacha na njaa nikaweka hela, kwa sababu kupata nuru kwake ndo kupata matibabu. Afya ikiwa ndogo daktari hawezi kumfanyia operation. Na unanisisitiza sana Hussein awe anakula, anywe maziwa, anywe juisi, vyakula yani vya kutosha. Kwa hiyo nashukuru tuponichangia hivyo, ikitosha nitashukuru. Kama isipotosha najua hamtoniacha hata kama nikirudi tena. Lakini naomba hicho kiasi mnisaidie kwa mchango wenu, Mungu awajalie.
Na sasa hivi kama ulivyosema kwamba Hussein anahitajika kiasi fulani ambacho sasa yeye aweze kutibiwa kwa mara nyingine, kwa maana kwamba hiyo kuweza kupata kujua kupata aendelee kwanza kufanya mazoezi, lakini baada ya mazoezi aweze kuendelea kupata vyakula kama anavyokula vya kuweza kujenga mwili na kila kitu. Na je, sasa kuhusiana na operation, dokta amesema kwamba sasa hivi yuko tayari kabisa kutokana na hali ambayo aliyokuwa nayo, yuko tayari kabisa sasa kufanyiwa upasuaji.
Daktari ambaye yuko tayari, Hussein yuko vizuri kwa kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo nashukuru, tutamsikiza ndio kwenda tarehe 4. Basi wao ndio tukafanya maamuzi hapo, kumbe ushakamilika, Hussein afanyiwe operation.
Kuna utofauti gani sasa kabla ambapo tulikuwa tujafanya naye interview na baada ya kufanya interview na kuweza kupata michango na akaanza kwenda hospitali na mpaka sasa, kuna tofauti gani ambapo kuna vitu ambavyo Hussein alikuwa afanye na sasa hivi anafanya?
Kulikuwa na utofauti. Hussein sasa hivi wakati mwingine ukimwambia Hussein nyanyuka kitandani nitolee neti, ana uwezo akaichomoa neti akakupa. Unaweza ukampa kitu Hussein akaweza kukishika. Hata hapo unaweza kupata bahati singine kwamba Hussein nyanyuka, atajitahidi japokuwa hawezi kabisa, lakini anajitahidi hata kukaa. Kwa hiyo jambo mimi nalishukuru.
Kwa hiyo ina maana kiufupi Hussein ameweza kupata uelewa.
Hussein ameanza kupata uelewa na nguvu sasa hivi kidogo anayo, japokuwa hajaweza kunyanyuka kabisa, nashukuru. Tofauti na mwanzo, mabadiliko naona yapo makubwa.
Na kwenye upande wa kula hana tatizo.
Kula anakula vizuri, japokuwa ali mwenyewe bado namlisha, lakini ugali anakula, ndizi anakula, chochote kile anakula. Tena anakula vizuri tu.
Nilivyoingia hapa nilikuwa naona kama anamsalimia na yeye ananipa mkono. Hiki kitu alikuwa anakifanya huko awali.
Alikuwa akifanya, lakini sasa hivi ukimpa mkono anakupa, ukimwambia nipe 5 anakupa. Na tabasamu wakati mwingine anakuwa nayo. Kwa hiyo jambo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa hapo mimi nachosema Mama Hussein, najua sisi sio peke yetu ambao tumeweza, wapenzi watazamaji, mpenzi mtazamaji ambaye wako sehemu mbalimbali wameweza kujumuika na sisi katika tatizo la Hussein na kuweza kumfikisha Hussein kwenye hatua hii, kwa sababu ukweli kabisa peke yetu tusingeweza. Ni jitihada za watu na kila mtu ambaye alikuwa ana moyo wake safi alijitahidi kufanya chochote kwa ajili ya Hussein. Unawaambia nini sasa?
Mimi kwanza nawashukuru wote Watanzania wenzangu mlionichangia. Mwenyezi Mungu awajalie. Mimi kwanza nilikuwa siwezi na sijaweza kufanya chochote, ila nyinyi nashukuru mmenipa moyo mkubwa wa kuwashukuru na changamoto nzuri ambapo atakuwashukuru, na mmenipa imani siwezi kuwalipa chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu atakawalipa. Yaani hicho ndo nawashukuru na imani msiwezi na kuniacha, mzidi kunisaidia. Hussein kama hata nyinyi mkimuona tena kwa mara pili mtajua kweli Hussein kabadilika. Na kweli Hussein hivyo ndo alivyo sasa hivi. Hussein ana nuru. Kwa sababu binadamu yote kula, mgonjwa yote kula. Mgonjwa asipokula hata ule ugonjwa unakuwa mara mbili yake. Sababu augue ugonjwa, augue njaa. Lakini nashukuru changamoto yenu na misaada yenu imenisaidia pakubwa, nawashukuru.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kumsikia Mama Hussein ameweza kuelezea kinagaubaga kuhusiana na hali ya Hussein sasa hivi. Kiukweli hali yake inaridhisha, ana nuru nzuri, anaweza kutabasamu, mnaweza mkazungumza akakuangalia, ukampa kitu akapokea, lakini kingine unaweza ukampa simu akaperuzi na anaelewa. Kwa hiyo ina maana ni kwamba sasa hivi michango yetu imeweza kuleta hamasa kubwa sana kwa ajili ya Hussein na kuweza kurudisha afya yake. Sasa basi tumefanya jambo kubwa sana, ni kama watu wanasema tumekula ng'ombe mzima tumebakisha mkia tu, na kwamba Hussein anatakiwa sasa kufanyiwa operation na daktari ameshathibitisha kwamba afya yake inaweza akafanyiwa operation ili arudishiwe kitu hapa ambao wenyewe wanajua daktari na utaalamu wao, Hussein sura yake irudi kama vile ilivyokuwa mwanzo. Lakini sasa kutokana na hela iliyochangwa mwanzo, walitumia hospitali, walitumia matibabu, walinunua vitu hapa na pale vya mgonjwa, matunda, juisi, kama mnavyojua mgonjwa anachotaka, basi wakabakisha. Lakini sasa hivi wana upungufu tu wa milioni 5 sasa, ili iweze hela ijumlishwe akafanyiwa upasuaji. Jamani, shime shime kama tulivyoshikana, kila mmoja anatamani kuona tabasamu la Hussein linarudi, na sisi tutakuwa mashahidi, sisi tutakuwa ni wamoja ambao tumeweza kugusa maisha ya Hussein pamoja na familia yake, wakarejesha tabasamu upya.
Basi nitaenda kuzungumza na mama yake. Mama yake yeye ataweza kutaja zile namba ambazo mtaweza kumtumia chochote. Tumeshasema jamani, 500, 1000, 2000, chochote cha kujaliwa. Kuna mwingine anaweza akajitolea akasema mimi nitatoa hiyo milioni 5 ili mtoto akafanyie operation kwa haraka, kwa sababu amelala kitandani takriban mwaka mmoja na nusu sasa. Lakini sisi tunaenda kwa pamoja tukishirikiana, tunaenda kumuinua Hussein, anaweza kwenda kusimama na kuendelea tena kutimiza ndoto zake kama vijana wengine. Mama, namba ya simu?
0782 50 52 08. 0782 50 52 08.
Jina linatokea nani?
Tokea Halima Kondo.
Nafikiri mmeweza kumsikia mama, ameweza kutaja ile namba pale. Hii ni namba sasa tunaenda kucheza ungwe ya mwisho ambayo ni ya kufanyiwa upasuaji. Hela inayoingia sasa hivi inajumlishwa kwa ajili ya kwenda kufanyiwa upasuaji, na upungufu uliokuwepo ni wa shilingi milioni 5. Na kamwe hatuwezi kuacha kushukuru watu waliojitolea kupitia Global TV kuchanga hicho kiasi cha milioni 8. Na kuna wengine ambao wametoa toa, naona kama tukipiga mahesabu inaweza kafika milioni 10, lakini tunawashukuru kwa sababu ilikuwa ni umoja, na watu wanasema umoja ni nguvu. Lakini pia tunawapa tahadhari wale matapeli waga, wakiona tunawahoji wagonjwa wao wanawadanganya, wanasema wanataka watumiwe hela alafu ili waweze kuwaingizia hela milioni 5, milioni 10. Naomba muache jamani, kwa sababu ni dhambi pia kwa Mwenyezi Mungu, lakini ni dhambi hata basi kwa mgonjwa ambaye anaumwa. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wangu. Ulikuwa na mimi Melda Mtema nyuma ya kamera, ulikuwa naye Jeremiah Musa, na kuomba basi namba za mama zinapita hapo chini. Nakushukuru sana mpenzi mtazamaji, endelea kutizama Global TV Online. Asante.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.